Wakati wanahanya kugombea kiti, wanadanganyana na viewers wa kuchiti. Mie jicho lipo nyanya nilishakula kijiti, na mangoma yakipigwa huko klabu ni mtiti. Ninachojua masela huko mtaani kuna dhiki, ndio maana silingishi hela wala navovimiliki. Mafumbo andika kwa dela, watu wanataka mziki. Mara kumi mwanangu asindelela, yeye apendagi makiki. Huu mziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza. Muziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza. I'm your teacher, Teacher Konde. I'm your teacher, Teacher Konde. I'm your teacher, Teacher Konde. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Elly Media. Sio maneno yangu, ni maneno ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali katika ngoma yake ya Teacher, na hiyo ni verse ya kwanza. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa mtu mzima Rajabu Abdul Kahali ambaye this time around yuko USA. As you know, siku ya jana alipata nafasi ya kuweza kuiwakilisha mipaka ya Bongo Tanzania, kuiwakilisha katika tamasha ambayo inafahamika kama Wana Africa Music Fest. Kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea baada ya show, nitataka nikusogeze navo, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around naweza nikasema kwamba game la muziki wa Bongo Flava limechangamka kutokana kwamba kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo mimi nitapenda A mpaka Z niweze kukujulisha the way ambavyo kila kitu kinaweza ku happen. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati wote ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi ya video bado ni nyekundu, utayabonyeza, na ukishabonyeza tu utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na itakumbuka kwamba tayari from Elly Media, na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tuki unlock zile infotainment zote kale ambazo poa from January to December, from Monday to Sunday, lakini kuanzia asubuhi till next morning tumekuwa tuki unlock zile infotainment zote kale ambazo zinafaa poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa shout out kwa wanetu kwanza kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona comments zenu kwa comment section kwamba mnatupenda na sisi tumekuwa tukielewa kile kitu ambacho mmekuwa mkituonesha pia. Lakini wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love vya kutosha pia, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Bila kuwasahau wanetu kutokea Rwanda na Burundi pamoja na Congo, tumekuwa tukiona the way ambavyo mnakuwa mkiweka comments zenu kwa comment section. Sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mnakifanya, na sisi hatukosagi kuweza kuwapa shout zenu hewani. Nazungumzia zile credit kwa wanetu ambao wameweka comments zao kwa comment section kwa mara ya mwisho. Baada hivi nitakusogeza na wale watu ambao wametuwekea comments zao kwa comment section. Sikosagi au hatukosagi kuweza kuwapa credit zao hewani. Bana, kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahar all the way from Mtwara Tanzania ni mmoja kati ya watu ambao wanatisha kinoma noma, na huenda labda WCB Wasafi this time around wameona ile nguvu ambayo yuko nayo mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahar, mpaka moja kati ya mameneja wao ameweza kutoa maneno ambayo yamekuwa ni maneno ya kuweza kumsifia mtu mzima Harmonize kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Namzungumzia mtu mzima Hamisa Taletale ambaye pia ni mmoja kati ya mameneja wa mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini pia aliwahi kufanya kazi na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahar, wengi wakipenda kumuita Harmonize na majina mengi kibao. Hasa mtu mzima Babu Tale siku za hivi karibuni alisikika akiweza kumsifia Harmonize anachokifanya kwa ziara yake ya kimuziki mbali mfanye aweze kuondoka nchini toka Septemba 2, yeye pamoja na Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Chinga. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima Babu Tale alisikika akisema maneno yafuatayo: ni kukosa nidhamu tu. Mtu anatoka kwenye Swahili Nation anakwenda kupambana kukuza Kiswahili, wanakuja watu wachache kwenye event yake na unamlalamikia, unakwenda kumkompiti na wasanii wanaoongea Kizungu. Ni uzembe tu. Harmonize kama Harmonize anapambana kukuza lugha ya Kiswahili, kwa hiyo anayembeza hajui anachopitia. Harmonize kwenye kupambana kukuza Kiswahili, kwenye kukuza lugha ya Kiswahili. Ni maneno ambayo aliyasema Babu Tale kipindi ambacho ameulizwa na mwandishi ambaye alitaka kujua kwamba maoni ya Babu Tale yako vipi kutokana na zile show ambazo amekuwa akizifanya Harmonize. Nazungumzia show ya Ohio ambayo alifanya, ilikuwa ni siku ya tarehe 4, lakini kuna show ya Houston ambayo alifanya siku ya tarehe 5 Septemba 2021, lakini pia kuna show ya Phoenix ambayo alifanya pia Septemba 18, lakini Septemba 23 alifanya show yake Las Vegas na ilikuwa ni kwenye Afro Nation Festival. Lakini pia tunafahamu siku ya jana ambayo ni tarehe 1 Oktoba 2021, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahala ameweza kusimama na kuweza kuwapalaa wakazi wa New York katika tamasha la One Africa Music Fest. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kuhappen kwa upande wa Jeshi na wakati ambao wanazidi kuonesha juhudi zake kimuziki na huenda ana nia ya dhati ya kuweza kuifikisha Bongo Flava kule ambako tunategemea Bongo Flava iweze kufika. Unajua last time tuliweza kuwaona wasanii wetu wakiwa nominated katika tuzo tofauti tofauti. Nazungumzia tuzo za MTV, nazungumzia tuzo za Sound City, nazungumzia tuzo za Afrima na tuzo nyingi nyingi, lakini this time around namba ya Watanzania au ya wasanii ambao wameoriginate hapa kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania wamekuwa ni wachache ambao wanakuwa nominated au wanakuwa wamependekezwa kuweza kuwania tuzo hizo. So tuendelee kuwasupport wasanii wetu wote kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania bila kujali team, tuweze kuwapa ile support ambayo inatakiwa na kuwapa support sisi kama mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ni kuwachangia katika show zao, yani kulipa viingilio, lakini pia kuwafuata kwenye digital platform tofauti tofauti na kuweza kustream ngoma zao. Nikimzungumzia digital platform nazungumzia platform kama Deezer, platform kama Spotify, Boomplay, lakini kuna Audiomack, zipo nyingi nyingi, nazungumzia Apple Music na nyingine nyingi, kwenda kuwasupport wasanii wetu kuweza kustream ngoma zao live. Hii inakuwa inaweza kuongezea mkwanja mrefu, lakini pia kwa makampuni pia tunaweza tukawasupport wasanii wetu kwa kuweza kuwapa endorsement deal tofauti tofauti. Inakuwa inaendelea kuwafanya wawe motivated na waweze kujifeel more energetic kwa kile kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. Kwa hiyo nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati wote ambao umeweza kutisha kinoma na makumbuka. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na utakumbuka kwamba tarisha na form yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukiweza kuzipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kama ambazo hapo from January to December, from Monday to Sunday. Lakini shout nyingi ziende kwa News Online TV, shout nyingi ziende kwa DJ Max, Cavi Boy, lakini Sofia Mansuri na watu ambao wamekuwa wakiweka comment zao kwa comment section. Shout nyingi ziende kwa Celestine Songola, lakini Mohamed Hal pia, Alex Kabazo, lakini Daudi Mtange, Ntibagejeje, John Peter ni watu ambao wameweka comment zao, Zuena Hal, lakini Shabani Mwakalundwa pia ni mmoja kati ya watu ambao wamedropisha comment zao kwenye comment section. Nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao meza kutisha kinoma noma, na maoni yako tumekuwa tunazingatia sana. Usisahau kutuponda au kutusifia kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.